I want to see if I'm able to get hold of her.
Okay.
What is it? About an hour from here?
To home, yours is going to be 1 hour 10 minutes.
Yeah, because
Naam, tuko katika mbele ya jengo la makao makuu ya Conference ya Allegheny Mashariki hapa nchini Marekani. Tunaye hapa mchungaji Moses Njuguna ambaye ni miongoni mwa wachungaji wanaochunga makanisa yaliyoko katika conference hii. Pengine mchungaji, tumeambiwa kwamba hii ni miongoni mwa conference kongwe kabisa hapa nchini Marekani. Mwaka 1964 ndio imekuwepo hapa nchini Marekani. Pengine unaweza kuzungumziaje maendeleo yake kwa ujumla hapa nchini Marekani?
Asante kwa fursa hii, nashukuru sana. Conference hii, Allegheny East Conference, imekuwepo miaka hiyo umesikia. Tumeadhimisha miaka 50 not too long ago. Naona ya kwamba Mungu ameibariki kwa sababu inaendelea kukua in size. Tunapata a lot of churches, a lot of members, the membership has increased, na pia hata giving ime increase, na malengo ambayo conference yako nayo, objectives, they are very, very, very important, especially for the work of the mission.
Na tunaona kwamba hii ni conference ambayo inajumuisha watu ambao ni wenye asili ya Afrika. Hili nalo unaweza kuzungumziaje?
Hilo tunaliona likuwa ni mbaraka mkubwa sana kwa mission statement ya Allegheny East Conference. Kuna neno la Kigreek ambayo ni ta ethan, ambayo ni to all people groups. Kwa hiyo hawajitengi, wanasema watafanyia kazi ama watafanya kazi na just one people group. Wamesema watafanya na all people groups. Kwa hiyo kuna Waafrika, kuna Wabrazil, kuna Waspanish, kuna wengine kutoka Korea, kuna kila mtu hapa anaitwa kufanya kazi.
Na mnavyoona sasa katika pengine ninyi kama wachungaji leo mmekuwa na kikao hapa cha wachungaji, pengine hiki kikao kimeangazia nini hasa?
Tumeongea maneno mengi, maneno ambayo yanatuhusu sisi kama African pastors, na African churches have very unique needs. Tuna youths who are in our churches ambao wana mahitaji yao pia. Tuna also the older people ambao wana mahitaji yao, lakini yote yanakuja kwa focus ya mission. How are we doing the mission in the place where we are right now? Tunamshukuru Mungu.
Unaweza kusema nini sasa kwa huko Afrika, hasa tunapoangalia namna ambavyo eneo lote hili lilivyo zuri, linapendeza, na namna ambavyo tunaweza kufanya ujenzi kama huu huko nyumbani Afrika katika maeneo yetu yanayomilikiwa na makanisa. Nimeona hata kuna gari kubwa kabisa hapa la huduma kwa jamii. Hili unaweza kulizungumziaje?
Well, watu wetu zikafanya comparison kwa sababu kila mahali kuna situation zao, there's some advantages, disadvantages, kuna changamoto ziko nyumbani, zingine ziko hapa. Ningesema tu jambo moja ambalo, just be faithful where you are and do the work. God will do the rest. Just be faithful, do the work, and God will do the rest.
Asante sana mchungaji. Naam, niko na mchungaji Jonas Singo kutoka Tanzania, miongoni mwa wachungaji ambao wamefanya ziara hapa Marekani. Mchungaji Singo, nini ambacho umekiona na kujifunza hasa katika ubora wa hili eneo na namna ambavyo umetembezwa katika ofisi hii ya conference?
Ah, we bado bwana, wewe unataka sasa kuleta fujo. Ni kwamba habari ni hii. Hapa mahali ni pazuri, wamewekeza, wameinvest hapa, jengo zuri, eneo ni zuri, wana programs nzuri, na mambo makubwa ya kujifunza ni kwamba hawa watu wamenunua eneo hili muda mrefu sana. So huko nyumbani tunapaswa kuangalia mbali, tuone mbali na tuangalie vitu kwa macho makubwa zaidi, kwa upana mkubwa zaidi, ili watu hata vizazi vya baadaye vipate kufanya kazi nzuri.
Na pengine zaidi na ukiachana na hilo, tumeona namna ambavyo ndani ya hili jengo pia wameweka masuala ya historia, lakini miundombinu. Hili nalo limekupatia picha gani?
Oh, ni kwamba hawa wanatunza historia yao, hasa hawa wachungaji weusi wa Afrika waliokuja zamani huku wanatunza historia yao. Wachungaji wa maaskofu, yani wametunza historia yao. Ni kwamba na sisi pia wale wazee waliotutangulia waliofanya kazi kubwa tutunze historia zao.
Mwingine hapa, jina lako tafadhali?
George Okumu Kamara,
Umekuwa mchungaji katika conference hii kwa muda gani?
18 years.
Na unachunga kanisa gani hivi sasa?
Sasa Newtonville, Seventh-day Adventist and Pleasantville in Atlantic City. Yeah.
Nini kimekuwa cha mafanikio ambacho unaweza kujivunia katika conference yenu?
That is I'm proud of.
I am proud of the fact that they have welcomed us, even though we are from Africa. They treat us with dignity. We are working together as brothers and sisters, and the same spirit that we had in England as well, where we are pastor for about 15 years.
So you have been in England
I was there as a pastor.
as a pastor For how long?
15 years.
15 years.
Yes.
So nini maoni yako kwa nchi zetu Afrika nyumbani sasa?
What is your opinion on the
My opinion is that let the gospel of Jesus keep moving on. We are now the missionaries. The missionary came to do their work. And now Africans are found everywhere. They are in Africa, they're in America, they're in Canada, they are around the world. Now the pastor talked about the philosophy of our president, Kenyatta, that the missionaries came, we woke up with a Bible in our hand. But now the same Bible, we are using it to evangelize people of God around the world. Yeah.
Asante sana Pastor.
Tumeshukuru.